Mtazamaji wa Son Media TZ, karibu ni kufahamishe baadhi ya takwimu kuelekea katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri, mchezo wa ufunguzi wa michuano ya African Football League, ambayo michuano hii mipya kwa msimu huu wa kwanza inahusisha timu 8, na mchezo wa ufunguzi wa michuano hii utafanyika jijini Dar es Salaam tarehe 20 mwezi wa 10 saa 12 kamili jioni kati ya wenyeji Simba ya Tanzania dhidi ya Al Ahly ya Misri, na uwanja wa Benjamin William Mkapa uko tayari kabisa kwa ajili ya kutumika katika michuano hiyo, ukiwa umefanyiwa marekebisho makubwa kuhakikisha kwamba unakuwa na hadhi kubwa zaidi ya kimataifa katika michuano hii. Lakini hapa na baadhi ya takwimu ambazo nimekuandalia kuelekea katika mchezo huo wa Simba pamoja na Al Ahly ya Misri ambao utapigwa kwenye uwanja huu. Katika mara nne za mwisho walizokutana katika michuano ya CAF Champions League hatua ya makundi, Simba ameshinda michezo miwili na Al Ahly ameshinda michezo miwili, na kila mmoja akishinda nyumbani kwake. Utakumbuka msimu wa mwaka 2018-19 ambapo walikutana katika kundi D ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League. Mechi ya kwanza Simba alipoteza ugenini bao 5-0, ilipigwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2019. Lakini katika kundi hilo mchezo wa marudiano Simba akiwa nyumbani kwenye uwanja huu wa Mkapa alishinda bao 1-0 ambalo lilifungwa na Meddie Kagere. Mchezo ulipigwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2019. Kisha akaja kukutana katika kundi A msimu wa mwaka 2020-21. Katika mchezo wa kwanza ulipigwa Dar es Salaam tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021, Simba akashinda bao 1-0 ambalo lilifungwa na Luis Miquissone. Na tarehe 9 mwezi wa 4 2021 Al Ahly wakiwa nyumbani katika mchezo wa marudiano wa kundi hilo, Al Ahly alipata ushindi wa bao 1-0. Wanakwenda kukutana tena tarehe 20 mwezi wa 10 majira ya saa 12 kamili jioni, Simba akiwa ni mwenyeji, na mara hii ni katika michuano ya African Football League. Matokeo haya unadhani yatakuwa vipi? Unaweza kuniandikia komenti yako hapa chini kisha nikaja kupita nayo. Al Ahly kabla ya kwenda kukutana na Simba katika michezo mitatu ya mwisho ambao wamecheza, wameshinda michezo yote, wakishinda dhidi ya St George ya Ethiopia bao 4-0 katika michuano ya CAF Champions League kuwania kuingia hatua ya makundi. Baada ya hapo akaja kukutana na timu ya Enpin katika michuano ya Egypt Cup ambapo walipata ushindi wa bao 3-0, na mechi ya mwisho waliocheza kabla ya kuja Dar es Salaam kwenda kukutana na Simba walicheza dhidi ya Ismailia katika ligi kuu kule nchini Misri na wakapata ushindi wa bao 3-1. Kwa hivyo katika michezo mitatu ya mwisho ambao wamecheza wamefunga mabao 10 na kuruhusu kufungwa bao 1. Lakini kwa upande wa Simba michezo mitatu waliocheza, kwanza waliweza kucheza dhidi ya Power Dynamo ya Zambia kutoka sare ya bao 1-1, kisha wakaja kucheza dhidi ya Tanzania Prisons wakapata ushindi wa bao 3-1 katika mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Wakaja kucheza dhidi ya Singida Big Stars wakapata ushindi wa bao 2-1. Kwa maana hiyo Simba katika michezo mitatu ya mwisho waliocheza, miwili akicheza ligi kuu soka Tanzania bara na mmoja kuwania kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wameruhusu mabao 3 na kufunga mabao 6. Hizi ni takwimu ambazo nimekuandalia kuelekea katika mchezo wa African Football League, mtazamaji wa Son Media TZ, na unaweza kuniandikia maoni yako. Unadhani kati ya Simba pamoja na Al Ahly nani ambaye ataweza kuibuka mshindi? Niandikie komenti yako hapo, lakini vile vile usisahau kusubscribe.